Kesho kwa mbivu na mbichi. Kwa baadhi ya watu siku yoyote ile ni siku ya kuonyesha mapenzi, bali kwa wengine siku ya wapendanao maarufu kama Valentine's Day ndio siku pekee inayowapa fursa ya kuonyesha wanavyowathamini wapendwa wao. Licha ya nyakati ngumu za uchumi, Wakenya mbalimbali katika maeneo tofauti nchini walijizatiti kuonyesha mahaba ya siku hii. Mwanahabari wetu Catherine Muragate ametuandalia taarifa hii.
Siku ya wapendanao na ya kipekee, huku mienendo ya siku hii ikianza kubadilika kutoka kupokezana shahada za maua hadi kupokezana pesa.
Thank you very much. Thank you very much.
Wazazi wakichagua kusherehekea siku hii na watoto wao, nao walimu na wanafunzi wao. Maduka na mashirika kadhaa vilevile yakionyesha namna yanavyowadhamini wateja na wafanyikazi wao. Mandhari ya jiji la Nairobi Jumaa yalikuwa ni ya kuvutia mno, huku Gatundu wanandoa Raymond Makumi na mpenziwe Ann Ng'endo wakichukua siku hii ya kipekee kufunga pingu za maisha. Nao walimu, wanafunzi wa Alliance Girls na Moi Girls School Nairobi wakiadhimisha siku hii kwa njia ya kipekee kwa kuimba na kusakata densi.
Because these are beautiful, wonderful girls. We wanted them to know that we love them. We wanted them to know that this country is waiting for them.
Isitoshe, hali ilikuwa vilevile katika shule ya Metkei Girls eneo la Keiyo South, Elgeyo Marakwet, wanafunzi wakipewa maua na zawadi zingine.
Students that are full of love and exemplify love, love their teachers, isn't it? And teachers who exemplify love, love their students.
Wafungwa katika gereza la wanawake la Kakamega nao pia walitembelewa na mgeni mfanyibiashara Ian Washika aliyewapa tabasamu kwa zawadi za vyakula, maua na sodo.
Most of the people in the prisons, they're more neglected. So tukasema tukuja hapa prison leo ya Kakamega so that we can share love.
Inaonyesha ya kwamba bado sisi ni watu wa maana zaidi. Tunafikiria venye tulishikwa tukatengwa na jamii zetu.